Ninaitwa Mwalimu Elisha Magolanga, ni mhadhiri msaidizi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mabadiliko ya sheria katika vipengele vichache ambavyo vimekuwa vikipigiwa kelele na wadau yanatija hasa ya kuongeza uhuru wa watu kujieleza, uhuru wa watu kuwasiliana na uhuru wa nasema editorial policy wa wahariri. Nadhani kitu kikubwa wanachopigia kelele kwamba ule utaratibu wa kuadhibu vyombo vya habari vinapokosea ufuate procedure za kimahakama kama sehemu au muhimili ambao unahusika na kutoa haki. Kile kipengele ambacho wanafikiri kwamba waziri wa habari kuhusika moja kwa moja kutoa hukumu au kufungia vyombo vya habari, unaona kwamba sio sahihi. Mimi nadhani ni mawazo ambayo yanaweza kujadiliwa, ni mawazo ambayo yanaweza kusikilizwa na ni mawazo ambayo yanaweza yakafanyiwa marekebisho na mambo yakaenda vizuri tu, kwa sababu tuna imani na mhimili wa mahakama, mhimili wa serikali nao ufanye kazi ya executive. Nadhani katiba yetu imeweka wazi ili swala liko kikatiba zaidi. Tunapokuwa na uhuru wa kujieleza, uhuru wa habari, kunaongeza au mchango wake katika maendeleo. Tunaamini kwamba palipo na demokrasia maendeleo yanachanua. Tumeona jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya kwa ajili ya kukuza demokrasia. Ameshiriki kupanua wigo wa kimataifa. Zote hizo ni kukuza demokrasia. Kwa hiyo uhuru wa habari huwezi ukautenganisha na demokrasia, na palipo na demokrasia maendeleo yanachanua zaidi.